Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Deogratius Ndejembi amewataka watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Muheza kujituma katika utoaji wa huduma bora kwa wananchi na kusimamia utekelezaji wa miradi ya serikali. Ameyasema hayo wakati akizungumza na watumishi mara baada ya ziara yake ya ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa shule wilayani humo, ambapo amewasisitiza kuwa ni wajibu wa kila mtu katika kuhakikisha anasimamia miradi ya maendeleo.
Kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi. Tunachotarajia sisi kukiona ni kila mmoja wetu anajituma katika huo utoaji wa huduma, anajituma katika kuhakikisha rasilimali fedha, rasilimali watu zinasimamiwa vizuri. Kila mmoja wetu ana makusudi yake. Hatukuja kujenga vilinge, kuanzisha makundi, huyu wa nani, huyu wa nani. Huduma kwa wananchi, huduma kupitia taaluma yako uitoe kwa kiwango cha hali ya juu. Si ajabu hata viporo vya jana unavisahau na viache. Wengine hapa mwananchi anaweza akatoka, na natolea mfano Magoroto kwa sababu ndo nimetoka hapo sasa hivi. Ametoka Magoroto kufata huduma hapa, akifika atakutana na mtu ana hasira za nyumbani kwake, hatomhudumia, anamwambia kesho. Kesho akirudi anamwambia anza upya, anasahau jiografia anayotoka mwananchi. Nachojaribu kusema ndugu zangu kwa lugha nyepesi ni kwamba tutimize wajibu wetu ambao kila mmoja ameajiriwa kuutekeleza. Kwa maana yake kila mmoja wenu hapa yupo kwenye wage bill ya serikali, na yupo kwenye wage bill hiyo kwa sababu ya kutoa huduma. Lakini tunapofika kwenye nafasi hizi tunajisahau saa zingine, tunaona kama hakuna mwingine wa kufanya kazi hii isipokuwa mimi. Mnasahau kuna wengi huko nje wanaomlilia katibu hapa, hatuna ajira. Sasa ni wajibu wenu kuhakikisha miradi inasimamiwa vizuri ya serikali, lakini vile vile mnatoa huduma iliyo bora. Si kwamba hakuna wengine. Vivyo hivyo wakuu wa idara, si kwamba wanaostahili kupata uteuzi wameisha, wapo wanaostahili kuwa wakuu wa idara. Maanake uteuzi ni kuanzia senior and above. Mtu akiwa senior, wako senior wengi kweli kwenye kada yako wewe mwenyewe mkuu wa idara.
Kutoka wilayani Muheza, Flora Maingu, Tanga Television.